Jua vizuri fuo za bahari zetu za Kenya zimekuwa moja wa zile fuo ambazo ni safi kabisa na zimehesabika katika ulimwengu ya kwamba ni safi. Hivyo basi tusilete ile gesi yetu kuteremka kidogo tukawa hati tuko namba 3 ama namba 4. Na ndio ninazilisha huu usafi katika ufuoni wa bahari. Washikadau wetu kutoka KWS wamekuwa wakifanya hii kazi pamoja na community, na hivyo basi ni kulete mwamko mpya ya kwamba serikali pia itahusika pakuu. Kwa hivyo tumeweza kukaa pamoja na tuko katika majadiliano ili tuone ni njia gani mwafaka na ni sheria gani tutajihusisha pamoja sisi kama waziri wane ili tuweze kuzuia hii mambo ya encroachment katika fuo za bahari zetu. Asante. Chenye nimependa kusisitiza ni kwamba jamani wa Kenya, unajua unapomuona kasa ni Mungu tu aliwezesha wewe uwe mwanadamu na yeye awe kasa. Sijui leo tukibadilishwa kama hao kasa watatia ile bidii tunayoitia kwa kumwaga takataka na kumwaga hasa plastiki katika ufuo wetu ili tuadhirishe. Na hivyo basi ningependa kusema ni juhudi ya kila mmoja wetu, traders wetu wenye hotelia tunawaita, na hivi karibuni tutaungana pamoja na mawaziri wangu wenzangu wawili, yule anahusika na mambo ya blue economy na yule anahusika na mambo ya traders, kwa sababu tunajua pia kunao traders wetu wako baharini wanauza ili angalau wapate hela ya kila siku.
Today we are launching a turtle conservation protocol. WWF Kenya has been working on turtle conservation for nearly 26 years now. And we have a lot of experience on the ground, on the processes and the procedures to do the turtle conservation work. And over the years, we have trained many other organizations to do so. So we came together with KWS to write it up, to develop a protocol that can be used all over Kenya by anyone who is conserving turtles, any group that is conserving turtles. The turtles come to the sea, come to the beach to nest. And the beaches, we have more and more beach hotels now, and we have more and more people coming to the beach for day and night activities. So we are encroaching on the space that the turtles use to come and nest. And if they are not able to nest, it becomes, so we are reducing the population just like that. Because turtles have been observed to have a habit. The beach that a turtle comes to nest, hatches from, is the beach that it will come to 20 or 30 years later to nest. So when it comes back to the same area, and the same area does no longer has a beach because it's all taken up by activities and people and buildings, then we are losing the turtle population gradually, and it's already threatened. The turtle population is already on the decline. Some of the hotels even benefit by, when they're a little farther and there's a turtle that comes to nest on their beach, they get to have their visitors see that magnificent event of a turtle nesting, which if they had come all the way, if the hotel was farther, closer to the beach, they would not have witnessed that. So I can say more and more, because the travelers are more aware, it is pushing the investors to become more aware of more environmental, to be environmental friendly. There is a problem where the turtles suffer from something known as fibropapilloma. It forms like a tumor on the skin and different parts of the cancer. And what it, I mean, of the carapace of the turtle. What it does, it reduces the ability to move, they become sick. And for a long time, we thought those were cancers for a very long time. And even up to today, many people still think it's a cancer, but new studies are finding that there could be a virus which, if treated, they may not go away completely, but they are treatable and manageable.